Hapa nilipo nipo na simu za aina mbili ambazo simu hizi zimetamba sana barani Afrika. Na simu hizi ni Tecno Camon X ambayo hii ina uzito wa gramu zipatazo 149 na hii iliingia sokoni rasmi kwa barani Afrika mwaka 2018 mwezi wa 4 hivi. Na simu ya pili ni Tecno Camon 11 ambayo hii ina uzito wa gramu zipatazo 150 na hii iliingia sokoni rasmi barani Afrika mwezi Novemba mwaka 2018. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa na bei za simu hizi mbili, hususani tofauti zilizopo kati ya simu ya Tecno Camon X na Tecno Camon 11, simu ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Tecno. Kwa upande wa muonekano, simu ya Tecno Camon X ina urefu wa milimita zipatazo 158.6 ikiwa na upana wa milimita zipatazo 75.8 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 5.2. Lakini simu ya Tecno Camon 11 yenyewe ina urefu wa milimita zipatazo 156 ikiwa na upana wa milimita zipatazo 76 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 5.6. Kwa upande wa sifa za kioo, simu ya Tecno Camon X ina kioo kikubwa cha inchi 6.0, kioo ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 92.9. Lakini simu ya Tecno Camon 11 ina kioo kikubwa zaidi ya simu ya Tecno Camon X. Simu hii ya Camon 11 ina kioo cha inchi 6.2, kioo ambacho ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 96.7. Simu ya Tecno Camon X ina kioo chenye resolution ya 720 kwa 1400 pixel ambayo sasa na uwiano wa 18:9, na simu ya Tecno Camon 11 pia ina kioo chenye resolution ya 720 kwa 1520 pixel ambayo sasa na uwiano wa 18:9. Lakini simu hizi zinafanana kwenye upande wa aina ya vioo. Simu hizi zote zinatumia vioo vya IPS LCD capacitive touchscreen vikiwa na uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16, na pia vioo hivi vina ulinzi maalum au protector ya Corning Gorilla Glass 3, ulinzi ambao unasaidia vioo hivi visikwaruzike au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Hivyo kwa upande wa sifa za vioo, yani display, simu ya Tecno Camon 11 ndio ina kioo kikubwa zaidi kuliko simu ya Tecno Camon X. Pia tofauti nyingine iliyopo kwenye upande wa sifa za vioo vya simu hizi mbili kati ya Tecno Camon X na Tecno Camon 11 ni kwamba simu ya Tecno Camon X yenyewe haina ukingo wa juu unaotambulika kama water drop notch, lakini simu ya Tecno Camon 11 yenyewe ina ukingo wa juu unaotambulika kama water drop notch, ukingo ambao unawavutia watu wengi zaidi kutokana na muonekano wake wa kisasa. Tofauti zilizopo kwenye upande wa kamera kati ya simu ya Tecno Camon X na simu ya Tecno Camon 11 ni kwamba simu ya Tecno Camon X ina kamera moja kwa nyuma, kamera ambayo ina megapixel 16 na ikiwa na teknolojia ya PDAF, geotagging pamoja na panorama. Lakini simu ya Tecno Camon 11 yenyewe ina kamera mbili kwa nyuma. Kamera kuu iko na megapixel 13 na kamera ya pili iko na megapixel 2, na kamera hizi zinatumia teknolojia ya PDAF, geotagging pamoja na panorama. Na kamera zote hizi za simu zote mbili kati ya Tecno Camon X na Tecno Camon 11 zina uwezo wa kurekodi video za 1080 pixel. Tofauti zilizopo kwenye upande wa kamera za mbele za simu hizi za Tecno Camon X na Tecno Camon 11 ni kwamba simu ya Tecno Camon X ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 16, na simu ya Tecno Camon 11 pia ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina megapixel 16. Lakini tofauti zilizopo kati ya kamera hizi mbili ni kwamba simu ya Tecno Camon 11 kamera yake ya mbele ina Face ID ikiwa na HDR pamoja na Eye Beauty technology. Lakini simu ya Tecno Camon X haina teknolojia hizo. Lakini kamera hizi zote zina uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa sifa za ndani au uwezo wa ndani, simu hizi zinashabiana, yani zinataka kufanana, zimetofautiana kidogo kwenye upande wa uwezo wa ndani. Simu hizi zinatumia mfumo endeshi unaofanana wa Android ya 8.1 Oreo, zikiwa na chipset ya MediaTek MT6763 T Helio P23, ikiwa na octa-core ya 2.0 GHz Cortex A53 kwa simu ya Tecno Camon X, na Tecno Camon X Pro ina CPU ya octa-core ya 4 kwa 2.0 GHz Cortex A53 na 4 kwa 1.5 GHz Cortex A53. Simu hizi zinatumia RAM ya GB 3 kwa kila moja, zikiwa na uwezo wa ndani au hifadhi wa ndani wa GB zipatazo 32 kwa kila moja.
Kwa upande wa uwezo wa betri, simu hizi zinatumia betri ambazo zina uwezo sawa. Simu ya Tecno Camon X na simu ya Tecno Camon 11 zinatumia betri ambazo ni zisizotoka, yani non removable battery, betri ambayo ni aina ya lithium ion zenye uwezo mkubwa wa 3750 miliampere hour. Betri hizi zinaweza kudumu na chaji kwa muda mrefu sana. Zinaweza kudumu na chaji kwa muda wa saa 28 endapo utakuwa unatumia simu hizi kwa muda wa maongezi, na zinaweza kudumu kwa muda wa saa 480 endapo utakuwa umewasha simu hii bila kuitumia, na pia zinaweza kudumu kwa muda wa saa 31 endapo utakuwa unasikiliza mziki, yani audio play. Tukija kwenye upande wa bei, simu hizi zimetofautiana kwenye upande wa bei. Simu ya Tecno Camon X inauzwa nchini Tanzania kwa shilingi 294,600, na nchini Kenya simu hii unaweza kuipata kwa shilingi 13,638. Lakini simu ya Tecno Camon 11 yenyewe unaweza kuipata kwa nchini Tanzania kwa shilingi 340,000 mpaka 350,000, na nchini Kenya simu hii ya Tecno Camon 11 unaweza kuipata kwa shilingi 16,200. Kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha. Na hizi ndizo sifa pamoja na bei za simu mpya za Tecno Camon 11 na Tecno Camon X, hususan kwenye upande wa tofauti kati ya simu hizi mbili. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau ku drop comment yako hapa na usisahau ku subscribe pamoja na kushare.